Leo Aprili 14, 2023, bunge la bajeti likiwa linaendelea, ambapo leo hii wizara za kisekta zimeanza kuomba bajeti kuweza kuidhinishwa na bunge hili. Wizara Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeliomba bunge kukubali kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 9.1 kwa ajili ya mapato na matumizi ya bajeti ya mwaka 2023 2024. Hotuba ya bajeti imesomwa na waziri mwenye dhamana Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki bungeni jijini Dodoma. Tumezungumza pia na wakuu wa mikoa ambao wao ndio watekelezaji na wakusanyaji wa mapato katika mikoa pamoja na wilaya, na wao wanaeleza jinsi ambavyo watakwenda kusimamia iwapo bajeti hii itakuwa imepitishwa na jinsi ambavyo itahakikisha kwamba wanakusanya mapato kama ambavyo imeelekezwa na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki, ambaye alitoa maelekezo hayo wakati akisoma hotuba hiyo ya bajeti siku ya leo.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga na Watanzania kwa ujumla kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na dhamira yake thabiti ya kuwatumikia Watanzania. Bajeti hii iliyosomwa limeongelea sana swala la mapato. Ni wajibu wetu sisi kama viongozi kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, mitaa, watendaji wa halmashauri zote kuhakikisha kwamba tunalisimamia swala la mapato, ukusanyaji wa mapato na vile vile matumizi sahihi ya fedha zilizokusanywa, na hasa swala la matumizi holela ya kutumia fedha mbichi. Tunahitaji fedha yote inayokusanywa ipelekwe benki na itolewe katika mfumo maalum. Lakini vile vile matumizi sahihi ya fedha zinazokusanywa. Kukusanya mapato ni hatua moja na matumizi ni hatua nyingine. Ni wajibu wetu sasa sisi kusimamia maadili, uwajibikaji, uzalendo na kujituma kwa watumishi wote waliopewa dhamana ya kusimamia mapato na matumizi. Lakini hiyo moja tu haitoshi. Fedha hizi ni za Watanzania wote. Mapato haya yanayokwenda kukusanywa, pia fedha hizi zinapelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Tuna kila sababu ya kusimamia swala la miradi. Katika bajeti ya TAMISEMI ambayo imesomwa leo na Mheshimiwa Waziri, limezungumzia pia swala la utekelezaji na usimamiaji wa miradi. Ni wajibu wetu kusimamia miradi inatekelezwa kwa wakati na vile vile ndani ya bajeti na kwa viwango. Hivyo tuhakikishie tu Watanzania, sisi wakuu wa mikoa tutasimamia haya maelekezo yote kama tulivyopewa dhamana hii stahili kwetu bila kuchoka, na tutachukua hatua pale ambapo pataonekana pana ukiukwaji wa maadili, patatokea pana ubadhirifu wa fedha, lakini pale palipo na uzembe wa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu mapato ndiyo yanayoendesha pia halmashauri na nchi yetu, na vile vile ndio yanayosaidia kuboresha huduma kwa wananchi.
Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Hizi ni ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma.